Asifiwe sana. Yesu asifiwe. Neno kwa ajili yako kwa wakati huu lina kichwa kinasema utii kwa waume. Inawezekana umelisikia sana hili neno, mke mtii mume, mke mtii mume, lakini leo Mungu ameliachilia kwako, lisikilize vile litakavyokuja. Ya usiende na akili yako kwamba ninalijua, ninajua hapa, ninachotaka kuambiwa ninajua hapa. Nenda kama hujui. Utii kwa waume. Tusomee Waefeso 5:22, 23 na 24.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Waefeso 5:22, 23 na 24. Neno la Mungu linasema, enyi wake, watiini waume zenu.
Enyi wake, Ngoja kidogo, wake bado wanapambana kutafuta Waefeso iko wapi. Pambana, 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 mke pambana. Next time unakuwa unajua kabisa Waefeso iko wapi. Haya, twende sasa. Fuatilia na wewe. Kama kuna sehemu ya kupiga mstari, piga mstari hapo. Ndio maana umekuja na hiyo Biblia hapo.
Enyi wake,
Enyi wake,
watiini waume zenu,
watiini waume zenu
kama kumtii Bwana wetu.
Kama kumtii Bwana wetu.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
naye ni mwokozi wa mwili.
Naye ni mwokozi wa
mwili.
Wa mwili. Umemaliza?
Naendelea 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Ndivyo neno lilivyosema, full stop. Sasa kwa sababu wewe ni mke, hii ni kanuni ya Mungu. Hii ni sheria ya Mungu ameiweka, iko kwenye neno lake. Ni neno lake hili. Kwa hiyo as long as you are a wife, kwa sababu wewe ni mke, hii haituhusu sisi ambao hatuko kwenye ndoa, inamuhusu mke kwa mume wake. Sasa kwa sababu wewe ni mke, una hiyo title, ni lazima uchukue hii sheria. This should be your number one law. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukielewa sana, basi ni utii. Mengine yote aweke kando, lakini hapa shikilia. Kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu ameiachilia makusudi kabisa. Hajaiachilia kwa sababu wewe ni mdhaifu. No. Ndio maana hapa anasema kama Kristo yeye anavyojihudhurisha kwa Mungu Baba, sio kwamba yeye ni dhaifu. No. Ni Mungu mwenyewe amejiwekea mipango yake kwa ajili ya authority. Kila mtu lazima asubmit kwa mtu fulani. Kuna sehemu kwenye neno nasema watoto nao watii wazazi wao. Submission. Kwa kuna watoto wa submit kwa wazazi, kwa mke asubmit kwa mume, mume asubmit kwa Kristo, Kristo asubmit kwa Mungu Baba. It's an order. Kwa unaposhindwa kumtii mke wako, maana yake umeshindwa kumtii Kristo, umeshindwa kumtii Mungu. Na hakuna namna Mungu anaweza akawa na wewe. Hakuna. Kutii maana yake ni kusikiliza. Maana yake ni kushuka. Kusikiliza na kutenda kwa wakati. Ndio maana ya utii. Kusikia na kutenda kwa wakati. Unaposikia na kutenda kwa wakati uliokusudiwa, maana yake umetii. Hivyo vitu vyote lazima viwepo. Wakati lazima uwe. Lazima usikie kitu ambacho unapaswa kutii. Lazima utende. Hapo utasema sasa umetii. Maana ukisikia bila kutenda haujatii bado. Umesikia tu lakini hujatenda, bado haujatii. Lakini utii pia una wakati. Usikie na utende kwa wakati. Sasa hivi vitu vinatakiwa ufanye kwa mume wako. Ufanye kwa mume wako, umsikilize, utii, usikilize na utende kwa wakati kile anachokwambia.
Tunaenda mbele, najua kuna watu mna maswali hapa sasa. Huyu mume mwenyewe naye haeleweki. Akija hapo ni pombe tupu. Sasa naambiwa tena nitii. Natiije? Tutaenda huko kote. Mungu nafikiri ajui, ndio maana ameachilia hili neno yeye mwenyewe. Ni kusikia na kutii, ni kusikia na kutenda kwa wakati. Huu ndio utii. Sasa wewe neno linakutaka usikie na kutenda kwa wakati kwa mume wako. Mume wako ni kichwa. Hiyo ni nafasi amepewa na Mungu. Na hauna authority ya kwenda kumuuliza Mungu kwa nini yeye ulimfanya kuwa kichwa. No, yeye ni Mungu. Ni mipango yake amejiwekea mwenyewe kwamba a husband has to be the head of the family. Anataka order. Nyinyi wote mkiwa vichwa, kutakuwa na order. He's a God of order. Ndio maana lazima kuwe na kichwa kina majukumu yake. Lazima kuwe na wewe kama msaidizi una majukumu yako. Hakuna, sio kwamba kusema hivyo wewe ni kiumbe dhaifu. No. You are not. After all, you are very strong. Msaidizi anatakiwa awe strong, si ndio? Yes. Kwa hiyo utii. Tusomee Wakorintho wa kwanza 11:3. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini nataka mjue ya kuwa,
Lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
Na kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanamume.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Umeona hiyo order? Kuna Mungu, kuna Kristo, kuna mwanamume, kuna mwanamke. That's the order. Hiyo ni order. Yaani hata kama wewe ndo breadwinner wa hiyo familia, kwamba mshahara wako ni mkubwa zaidi ya kwake, au labda wewe ndo una ajira, wewe ndo unalisha familia, hiyo haikufanyi wewe utoke kwenye nafasi yako. Wewe nafasi yako sio kichwa. Hata kama Mungu amekubariki wewe ndo unaleta pesa nyumbani. No, you are not the head. Kwa utii unatakiwa kuwa pale pale. Hata kama wewe umesoma zaidi yake, utii unatakiwa kuwa pale pale. You have to submit. Hallelujah. You have to submit. Sasa mke, nimekwambia mke unapomtii mume, maana yake unamtii Kristo. Kwa hiyo vice versa is true. Kama umtii mume, maana yake hata Kristo haumtii, hata Mungu haumtii. Vinaenda hivyo. Sasa wanawake wengi sana wake wengi sana, Mungu anasema wanajua hili neno, simeshawahi kulisikia. Nani ambaye hajawahi kulisikia hili neno? Nani? Mmeshasikia hili neno kwamba mke unatakiwa umtii mume wako. Lakini wengi sana wanafeli hapa. Wengi sana wanafeli hapa. Na wanafeli hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi waume zao walivyo. Ni kweli hapa tunazungumza na wake, tunajua waume wana mambo yao mengi, makorokoro mengi sana wanayo. Na hata baba wakati anasema amesema hicho, wako wana makorokoro mengi sana, mengi mno. Lakini wewe hutakiwi kutoka kwenye nafasi. Kama unatakiwa usimame hapa, simama hapa. Hata mume atakuja na makorokoro yake, anachelewa kurudia, anafanya na hivi na hivi, amelewa, anakuja, wewe simama hapa. Kwa sababu Mungu akikutafuta anataka kuone hapa, ndio nafasi yako hapa. Kama mume yuko hapa, yuko hapa, wewe uko hapa, au mume yuko hapa, wewe uko hapa, you have to be here. Hautakiwi kuhama hapa uhamie nafasi ya mke, ya mume. No. Sasa wengi sana wanashindwa kufanya hili jambo, utii, kwa sababu ya tabia za waume zao. Si ndio? Wanakera. Sio wote.
Lakini waume wengi wako hivyo, na ni kwa sababu shetani hataki kuona familia ambazo zinamtukuza Mungu, zinafurahi. Hiyo ni kazi ya shetani, hiyo ni kazi ya adui. Ndio maana hata mume wako hutaki kumwangalia yeye jinsi alivyo. Wewe pambana na kile kitu kinachofanya kazi ndani yake. Kuna roho huku ndani inayofanya kazi ndani yake. Amen. Sasa wengi sana wanashindwa hapo kwa sababu kuna namna unajihesabia haki. Mimi mbona nimetulia, naenda zangu tu kazini, sina hata michepuko huko nje, sina wanaume wengine, ninajitahidi kufanya kazi kwa bidii, niko nyumbani nahudumia familia, lakini kwa nini huyu ananifanyia hivi? Kwa anajikuta na yeye anataka ku revenge. Anajikuta na yeye hana tena hamu ya kumtii. Na ndo hapo mnakamatwa. Mungu anachotaka ni kwamba simama hapa, ili neno la utii lifanye hata kama mume wako ametoka kwenye nafasi. Ndipo utakapoweza kutengeneza wewe hiyo ndoa kama msaidizi. Ndipo utakapoweza kwamba namlilia Mungu atengeneze kwa hii habari, kwa sababu sio habari ya ku give up. No. You don't need to give up. Umeingia humo, umeingia kwa sababu Mungu alitaka uingie, labda kama sio mapenzi ya Mungu, lakini tunaamini uliingia kwa sababu Mungu alitaka muwe pamoja huko. So why are you giving up? Wewe ndio kusimama kama mke na kwenda mbele za Mungu kwa mamlaka uliopewa. Na wakati unaenda mbele za Mungu, naambia Mungu, kwa mamlaka ulionipa ninasimama kama mke wa James, kwa sababu tumeunganishwa, sisi ni mwili mmoja na ninayo mamlaka kama msaidizi. Ndivyo neno lako linavyosema, ninakuja, ninaamuru ile roho inayofanya kazi ndani yake, ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile roho ya ulevi inayofanya kazi ndani yake, ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, imwachie sasa. Sio habari ya kwenda kimwili. Utamwambia, jamani mimi sipendi ulevi, tulishazungumza, tulishakubaliana ulevi. Tangia umeanza kumwambia amebadilika. Mimi sipendi habari za wanawake wa nje. Unaenda kimwili ndio tatizo. Unaenda kimwili bado hujajua mamlaka yako. You have authority ya kwenda mbele za Mungu na akakusikiliza. Lakini unaenda mbele za Mungu ukiwa hapa kwenye nafasi. Mungu akiangalia na kukagua anaona ni bado anamtii mume wake au ameshatoka kwenye nafasi. Anakusikia sauti ikitoka hapa. Hiyo sauti unayoipaza anaisikia ikiwa natoka kwenye nafasi. Hata kama unaona shetani anajaribu kukutoa kwa namna gani, stay here. Na leo tunazungumzia kwa habari ya utii. Tumeshazungumza mambo mengi. Last time tulifundisha kuhusu nini? Ulikuwepo? Ulikuwepo. Tulifundisha kuhusu nini? Nani mwingine alikuwepo? Ulikuwepo. Si ndio? Hebu jirani yako kama anasinzia, jamani wake, mnasinzia saa hizi kweli? Hebu mshtue. Safari hii Mungu anazungumza kwa habari ya utii. Na ni kiungo kikubwa sana kwenye ndoa yako. Very. Kwa hiyo simama hapa. Kuna madhara makubwa sana ya wewe kukosa utii kwa mume wako. Yaani wakati neno linaachiliwa wewe jikague tu, alafu tafuta maeneo yako ya kuimprove, maeneo yako ya kurekebisha. Kwamba ile neno limeachiliwa, Mungu anachotaka usilisikilize tu, basi tu wewe jikague kwamba hapa mimi, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mimi natakiwa wapi, yani nashindwa wapi? Kwenye submission nashindwa wapi? Je, mume wako amerudi saa 8 usiku alafu amelewa, wewe akikwambia jambo unaweza kumtii? Unaweza? Uwezi. Kwa nini? Tunaomba microphone huku sisi tunafundishana. Hey, just be honest. Mimi nimekupenda, nimekupenda, nimekupenda sana. Na utafika mbali. Yaani siri ya kushinda ni kwamba just be honest ili usaidiwe. Ili usaidiwe. Kimbia, kimbia.
Kwa sababu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli kwangu mimi siwezi nikamtii. Aje saa 8 za usiku alafu aniambie kitu. Kwa mfano sogea hapa. Hiyo sogea inakujeje? Yaani sogea hapa wakati umekuja saa 8 za usiku.
Akisema njoo, akisema mke wangu njoo.
Huko ulikokuwa ni wapi? Hapana, ulikuwa wapi wakati hujaniaga? Mpaka saa 8 za usiku. Ni kazi gani hizo?
Akikuaga akikwambia mke wangu niko hapa kidogo na marafiki napata moja baridi na moja moto.
Hapana, hakuna marafiki wa usiku. Hakuna kazi zinazofanywa usiku. Kama una shughuli za kufanya, fanya kuanzia asubuhi mpaka saa 2 mpaka saa 3 imetosha. Lakini unakuja saa 8 za usiku? Hapana. Maybe labda kama alikuwa kazini, kuna kazi za kiofisi, unajua kabisa yuko maybe labda
Huyu alikuwa ofisini, yani tumesha kuwa specific. Huyu amerudi amelewa. Kwa hiyo alikuwa baa.
Hapana, siwezi nikamuelewa.
Okay, kwa hiyo hautaweza kusubmit kwake.
Ni uongo.
Hautaweza.
Naongea ukweli, siwezi.
Mwingine ambaye anajibu la tofauti? Nataka ambaye anajibu la tofauti. Mkinyamaza maana yake wote nyinyi jibu lenu ni kama hili. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Msigane. Yaani wewe shughulika wewe mwenyewe na ndoa yako, unamjua mume wako vizuri. Na hamna mtu ambaye anajibu la tofauti. Yule pale.
Mimi nitafungua mlango.
Na yeye amesema yeye hana shida na kufungua mlango, yani tayari yuko ameshaingia ndani. Ukishafungua mlango
Nitamsikiliza.
Akikwambia kitu utamtii.
Mimi nitamtii.
Okay. Sasa wewe kama umeshinda mwenzako anaweza, kwa nini unaguna? Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yes. Amina. Tutaenda kuona huko mbele jinsi tunavyoenda. Ndio maana kumbe Mungu ameachilia hili neno. Nyinyi wote nyinyi kumbe hamtatii. Wote nyinyi mmoja tu. Basi kuna shida. Kuna kitu ambacho hamjakielewa bado. Ndio maana Mungu ameachilia neno kufundisha siku ya leo. Amen. Kuna madhara makubwa sana. Madhara makubwa sana. Yaani mwanzo wa mmomonyoko wa ndoa yenu utaanzia hapo. Adui ni mjanja sana. Na wewe usipokuwa mjanja utashindwa. Utashindwa kabisa. Cheza naye, yani muelewe adui. Muelewe. Kwa sababu kwanza wewe sijui umesimama kwanza kwenye nafasi yako kwa kiwango gani? Unamjua Mungu kwa kiwango gani? Nimekwambia pale leo tunazungumza na wake, sio waume. Waume yani wakija hapa nao tutazungumza nao kwa namna yao. Wanayo ya kwao mengi sana. Lakini wewe, yani Mungu ameachilia hili neno hapa ili usitoke kwenye nafasi. The moment anakwambia jambo ukashindwa kumtii, hata kama amelewa, hata kama amerudi saa 8, umeama hapa. Umesikia dada? Yaani hapo umeama, ukatoka. Na ukitoka kwenye nafasi tu, yani sehemu ambayo wewe uko salama ni kwenye nafasi. Ndio maana shetani anakuinda kutoe hapa. Mtu ambaye yuko kwenye nafasi yake ana vita kubwa sana. Kwa sababu shetani mpango wake ni watu wasikae kwenye nafasi. Watu wanapokaa kwenye nafasi maana yake ni Mungu anatukuzwa, kwamba mambo ya Mungu yanaenda. Hizi ndoa zote zikikaa kwenye nafasi, mambo ya Mungu yanaenda, mipango yake inaenda. Ndio maana anawinda kutoa hapa, atakuchokoa chokoa chokoa chokoa, yaani atakuchokonoa utoke hapo. Sasa wewe kazi yako ni kumjua mapema, alafu unamwambia hapa sitoki, sitoki hapa. Kama kurudi amelewa, amesharudi amelewa. Hauwezi kurudisha muda nyuma. Kama baa ameshaenda, kama alikuwa na mwanamke mwingine tayari keshamaliza. Sasa wewe usipomtii, manake unapoteza dabodabo. Ni heri ukae hapa, msikilize. Yani wewe do your part.
Mungu akija aseme wote mmekosea. No, wewe ulikuwa kwenye nafasi. Yeye ndio kakosea. Lakini wewe mke ulikaa kwenye nafasi. Linda nafasi yako hata haijalishi ni kitu gani, yani uko kwenye situation gani. Tunaelewana? Yes. Mjue tu Mungu. Haya yote yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Kitu cha kwanza unatakiwa kujua, adui yako sio mume wako, sio adui yako. Unasikia dada? Sio mume wako. Yaani pale kuna adui yuko ndani ambaye wewe ndio unatakiwa kudili naye. Hatudili naye kimwili huyo adui. Kuna wengine mnasema yani mume wangu mimi yani ana kichwa kizuri tu lakini pombe. Wewe mwenyewe umeconfess ana kichwa kizuri. Yaani asipolewa ni mume mzuri kabisa. Sasa uone kama ni adui anacheza na mume wako. Tena anacheza na mume wako, inawezekana anakuinda wewe. Kwa sababu kule kwenu kuna laana za ndoa kutokudumu. Anapitia wapi? Ngoja nipite kwa mume. Kwa nini? Kuna laana inayomfuatilia huyu mke. Kwao ndoa huwaga hazidumu. Wewe, if you are not smart, you will leave that marriage. Utaondoka. Na ukiondoka umemfurahisha shetani, yani umekimbia hii nafasi. Umeiacha. Why can't you be a fighter? Mpaka mwisho. Tatizo vile viapo woga mnavikiri tu basi tu, by the way. Maana mpaka kifo kitutenganishe, unaijua vizuri. Unasikia raha pale ukiwa umevaa gauni lako jeupe, shela refu, umepakwa makeup, umependeza, unasema mume wangu katika shida na raha. Shida hiyo sasa imetokea. Mkono maanisha wakati unaapa. Wanasemaga katika nini tena kingine? Magonjwa na afya. Hiyo inaweza kuwa rahisi, si ndio? Akiumwa si unampikia tu uji, unampa na kunywa. Umemaliza. Na hapo bado hujaja ule ugonjwa wa kupooza. Najua unasema Mungu pishilia mbali. Lakini mambo ya Mungu saa nyingine anakupisha kwenye majaribu ili akutengeneze moyo wako. Nyingine katika nini? Mmesahau. Hamna mtu ambaye ana ndoa mpya mpya. Maana mnaweza mkavurugwa huko ndani ya ndoa mkasahau na viapo vyote mlivyo hapa. Mambo ni mengi. Mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa wewe kama mtu anakuja amelewa tu, unashindwa kusubmit kwake. Hey, kifo kitawatenganisha kweli? Au unaweza siku akija na mwanamke unaweza kabeba na mizigo kabisa na kwetu. Huyu kasema hiyo Mungu naomba hilo jaribu linipite mbali. Mimi wanawaambia yani mambo makorokoro mengine yote unaweza kuvumilia. Kwa nini inapokuja mume ametembea na mwanamke mwingine inakuwa ni different story? Kwa sababu gani? Na wewe unatakiwa uwe mjanja kujua. Unaona huyo yani kaangalia pembeni kabisa. Yani hichi kitu mimi hapana. Yani mwingine ameshajisemea kabisa ikitokea hivi mimi ninakumaliza. Kuna mtu tayari mmesha hapa na kwa hapa. Yani nisikuone. Mengine yote nitavumilia. Kuna watu wameshatoa hizi statements. Mengine yote nitavumilia, lakini mwanamke mwingine nisisikie. Hey, ukimuona mwanamke mwingine unafanyaje? Unaua au unabeba mizigo unaenda kwenu? Unakimbia nafasi kirahisi. Nimekwambia kama huwezi kusubmit kwa mume, you are not submitting to Christ. Iko hivyo. Huyu anasema, huyu ni mke alituandikia. Anasema nimekata tamaa hata sijui pa kuanzia. Nimeolewa lakini ndoa yangu ina misukosuko tangu 2014. Mwaka una miezi 12. Huwa nafurahia ndoa miezi 4. Miezi 8 yote ni kulia. Mwanaume anakununia bila sababu. Kwa mfano sasa hivi amenuna kuanzia mwezi wa 3 mpaka leo hii.
Kila mmoja na shuka lake. Tukamuuliza shida ni nini? Imekuwaje mpaka akakununia? Akasema nilirudi saa 5 usiku, akaniambia hali wali. Nikamsongea ugali bila kinyongo, bila jana. Katikati ya kusonga ugali akaniita, nikamwambia nakuja. Kumwambia nakuja ndo kosa. Na ndio nilivyoenda nikamaliza kusonga ugali, akaniambia unapata wapi juhudi ya kuniambia nakuja? Na hakula tena chakula, akaenda kutupia mbwa. Nimesikia vizuri? Kuanzia mwezi wa 3 mpaka leo. Ingekuwa ni mume wako ungefanyaje? Ungeweza kusubmit? Mbona unatia huruma dada? Mimi nakuachilia haya maswali ili ujiulize, yani jiulize, yani find yourself. Search yourself. Kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza kutokea. Tena hata zaidi ya haya. Likitokea unafanyaje? Mfano, kuna kitu unahisi huyu dada amekosea? Ndio tuanzie hapo. Mimi nataka tuzungumze. Yaani kama unasikia kuzungumza, just raise your hand. Joyce, unataka kuzungumza? Ampe microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Hiyo mic ina nini?
Nasema hivi, kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Yapo ndio.
Kuna mwingine yani anakuja tu na chokochoko.
Mume huyo.
Akija kuanzia anapoingia mlangoni, yani hata kuta kitu chochote
Ana?
anagomba tu, yani ana kitambaa kikubwa kwenye kochi ya kipo anaongea. Labda mimi nilikuwa na swali moja mtumishi. Unakuta mtu mwingine, kwa mfano sisi wengine tunaenda kazini. Ukichelewa kutoka kazini, tayari anaanza ulikuwa kwa wanaume. Ambapo wewe hata uko huko. Unajaribu labda kujitetea, unamwambia, yani mpaka unachoka. Ukilala wakati anaongea, anakutikisa, unisikii?
Hapo unakuwa umjibu uko kimya, si ndio?
Sijibu, yani sijibu. Mimi kwa kweli nilipokuwa sijaokoka nilikuwa namjibu sana.
Unamjibu ovyo, si ndio?
Kwa sababu Tunajibizana.
Mnajibizana.
Ukinyamaza unadharau. Ukimjibu umejibu vibaya. Lakini nilipomjua Mungu nikaokoka, niliamua kunyamaza. Nikanyamaza tu, akiongea ni anaongea. Lakini huku mimi nasema yani Baba msaidie huyu mtu nisimjibu kitu chochote. Kwa kweli namshukuru Mungu aliacha.
Aliacha
mpaka sasa hii baada ya kuona nimenyamaza, sijibu, ameacha kabisa.
You see? Hapo ni umejitambua kwa sababu una Kristo amekutambulisha hapo.
Amina.
Tutaenda hiyo point ameitaja hapo. Baba wakati anafundisha ameitaja hiyo point kabisa. Tutaizungumza hapa.
Kwa hiyo labda mimi nilichokuwa nataka mtumishi kuambia mabinti wavumilie tu. Hiki kitu kinapita. Kwa sababu ukisema ufunge mizigo utafunga mara ngapi? Ukienda kwenu anakufuata. Anasema kabisa yani sirudi kuanzia leo mke wangu turudi ukija.
Wewe ulishaenda mara ngapi?
Mimi kwa kweli mtumishi, mimi mume wangu alikuwa anakunywa pombe sana.
Kwa ulikuwa unafungasha kila siku.
Mimi nilienda nyumbani kwetu, mimi kwetu ni hapo tuko na Bwitu. Hivyo hivyo unatoka kazini, akija labda ulikuwa sehemu fulani unajitetea mtumishi, yani mpaka unachukia kiukweli. Ulikuwa kwa wanaume, nimekuja Bugando tena nimeuliza. Kumbe hata hajaja. Ni muongo tu. Nimeuliza labda fulani yupo, ndio mke wako. Ai. Kwa hiyo leo utajibu. Kwa hiyo mimi nakumbuka yani Mungu ni mwaminifu sana. Nakumbuka kuna siku mimi niliondoka na nikasema Mungu, mimi sitarudi.
Ulibeba mizigo.
Mizigo sikubeba, nisema ngoja niache mizigo kwanza. Basi mtumishi, katika kupanga niondoke, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu nikatafuta chumba, nikasema mimi nitakuja kubeba mizigo nifanye nini? Niondoke.
Nakumbuka hiyo siku mimi nimerudi, akaja nyumbani kwetu akaniambia, akaomba samahani, tukarudi. Tuliporudi akaniambia ni mke wangu sitarudia tena, lakini mimi nilivyorudi sikurudi yani kwa nia kabisa eti moja nikae, hapana, nilisema mimi nitaondoka. Lakini nakumbuka hiyo siku mimi nilikuwa nimekaa, nilikuwa naosha vyombo, nikasema mimi nitaondoka, najiambia mwenyewe sasa. Lakini kuna roho iliniambia, naona ndio Roho Mtakatifu mwenyewe, vumilia. Nikajiuliza huyu anayesema vumilia kwenye mateso yote ya nani? Lakini kwa kweli tulivyozidi kukaa, nikatii, nikazidi kukaa, hayo yameisha, yani sasa tuko salama kabisa.
Tunaona sasa. Mpigeni makofi dada Joyce. Amina, amina. Mungu akubariki.
Amina.
Kwani bado unataka kuongea?
Afu nilikuwa nataka kusema kitu kingine. Kitu kingine, ukimtegemea Mungu, Mungu tu anatenda. Mimi nakumbuka mume wangu alikuwa hajaokoka yani mpaka sasa. Na mtumishi, mimi nilivyokuwa nakuja hapa, nilikuwa nakuja kwa kutoroka, simwambii. Siku zote nakuja, nasema naenda labda sehemu fulani kwenye chama, nakuja hapa, yani tangia 2000 siku 10 na ngapi. Nakumbuka ni siku nyingi sana. Lakini nakumbuka kuna siku moja nikasema hivi tamficha mpaka lini? Nikawa napenda kusikiliza, naingia YouTube nasikiliza utulivu, somo la utulivu, utii. Basi mimi nilikuwa tunasikiliza, akawa anasema sitaki huo wokovu ndani. Mimi nikawa tunasikiliza, nikasema mimi siwezi kumuogopa kwa kweli. Siku ya siku akakuta nimeshika Biblia nasoma, nikaendelea tu. Kama sema unasikiliza au shoga kwa kina Kole.
Kumbe anatujua kabisa.
Anajua. Mimi nikawa naweka tu na yeye asikie sasa. Basi kuna siku anasemaje, na maana weka kitu kadogo tu umeshindwa kusikiliza utii anaofundisha Beatrice na Kole. Basi tukaendelea tu, lakini mimi kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Haya maombi ya asubuhi, yani sikumuogopa chochote, nikawa namwambia tu Mungu, kwa kweli sijawahi kuacha na hawezi kunikataza. Hajawahi kunikataza. Nashukuru Mungu kwa hicho, yani tunaishi vizuri.
Kwa leo umemwaga leo.
Nimemwaga na ameniruhusu nije.
Si unaona sasa? Yaani wake hamjajijulia tu. Hamjamjua Mungu tu. Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mpigieni makofi dada Joyce. Sasa kama wewe unaona kwako kuna waka moto, mkumbuke tu dada Joyce. Hebu geuka muangalie. Yaani kwako ukiwaka moto mwambie yule dada alisema hivi, alisema hivi mpaka leo mume wake. Na ipo siku atakuja kuokoka, ataokoka. Na yeye ataokoka. Na siku nyingine mtakuwa mnakuja wote hapa. Amina. Sasa huyu dada ambaye tumesoma story yake, unafikiri kuna sehemu amekosea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa upande wangu mimi naona hakukosea. Kwa sababu alikuwa anapika, anasonga. Angeacha chakula kwenda kumsikiliza huko angeunguza. Alitumia ile lugha ya kistaarabu na kuja mume wangu.
Hiyo mume wangu umeongeza wewe.
I'm sorry, samahani. Alitumia kwamba nakuja.
Sema sasa hiyo nakuja yenyewe, tunajua nakuja, sijui yani akiandika huwezi kujua ilitokaje mdomoni. Labda hivi nakuja. Hiyo tunaona ni tofauti. Yaani sio nakuja, nakuja. Hiyo ni tofauti, si ndio?
Ndio.
Endelee.
Labda tuseme kwa yeye jinsi alivyoitamka alikosea kwa namna moja au nyingine. Maana alitumia kwa njia ya message, lakini pia kwa jinsi kwa maelezo yake yeye alikuwa yuko sawa. Cha msingi apige goti na kumuomba Mungu ili kutetea ndoa yake.
Amen, amen. Sasa ngoja niwape maarifa. Mjue mume wako. Mjue. Ukiona apendi, yani hapo huyu dada angekuwa anamjua mume wake, angeweza hata kuitika kwa namna nyingine. Kuna namna haiwezekani, yani haiwezekani, yani tu mwambie nakuja. Afu mume akakasirika. Kweli? Haiwezekani. Lakini kama umeshakaa na mume wako unajua kabisa huyu mume wangu anapendaga aambiwe kitu fulani. Anapendaga maneno fulani. Ukimjibu hivyo anaweza akatafsiri. Ndio hicho unatakiwa ukijue sasa. Na kama umeokoka na Roho Mtakatifu anakusaidia kwenye mambo mengi sana. Utaepusha mambo mengi mno. Utaepusha mambo mengi mno.
Unajua kabisa huyu nikimjibu nakuja. Unaona mpaka mume amesema wewe ni kunijibu mimi nakuja. Au labda tu angemuita Mama Eva, angetika be. Njoo. Sema haya. Unajua nakuja saa nyingine na sound tofauti. Yaani kama vile nakuja, kwani yani uoni kitu ninachokifanya? Yaani tu ukitafsiri maana yake uone kama mimi nasonga ugali. Kwanza mwenyewe umechelewa kurudi, umerudi saa 5. Hiyo ndo tafsiri, yani haina maneno lakini umerudi saa 5. Umewali yenyewe mimi nimejitahidi, nimepika, nimeweka mezani, umekataa. Sasa hivi nasonga ugali tena unaniita, nakuja. Ndio maana mume kaona isiwe shida. Mjue mume wako, jua namna ya kucommunicate. Communication, mawasiliano kwenye ndoa ni ufunguo. Andika, maana unaweza ukasahau. Mawasiliano, jua namna ya kuwasiliana na your better half. He is your better half. Ni mume wako huyo ndiye uliyepewa mpaka kifo kiwatenganishe. Mjue namna, jua namna ya kuwasiliana naye. Huyu anapendaga maneno gani? Nikimwambiaga nini ndio huwa anakasirika. Anataka nifanyeje fanyeje, niongeje ongeje. Communicate, learn. Jifunze namna ya kuongea naye. Tena unajifunza sio kwa kuangalia mume wa mwingine. Huyo ni wa kwako, ana tabia zake peke yake. Usiangalie mbona huyu wa huyu waga anawasiliana naye kwa namna hii. Wewe mwenyewe chukua, kuwa na akili ya kumsoma mume wako. Si unaona na Yesu amesema aliamua kunyamaza. Kumbe huyu yeye mara kwanza alikuwa ukimnyamazia na kuona unamdharau. Lakini baadaye anaona yeye mwenyewe kwanza atajiona mjinga. Naongeaga tu mimi, naongeaga tu. Lakini wengi kweli tafsiri ni kwamba anaona umemdharau. Kwa nini ujibu? Sasa unajibu nini? Unajibuje? Hiyo ni art of communication. Namjua mume wangu hapa, kuja nimjibu hivi. Ikiwezekana kushuka, wewe shuka tu. No problem. Kwani utakufa ukishuka? Aufi. Amekosea ndio, shuka tu. Yaani shuka tu. Haleluya. Kwa hiyo huyu dada, kitu kingine ninachopenda kumzungumzia, anasema saizi wanalala mashuka, kila mtu anajifunika shuka lake. Tutakuja kumuuliza kwa sababu hii message imetumwa tu sio lini tu. Lakini kama ni wewe, mume wako anajifunika shuka lake, una uwezo wa kuattempt kwenda kufunua na kuingia kwenye ile shuka lake? Usiniangalie jamani, wengi jibu. Unaweza. Mimi nina uhakika huyu dada hajafanya hivyo. Nani mwingine anaweza? Dada pale anaweza. Mwingine? Hata hilo nalo hamwezi. Aha. Kwa kuna shida pia upande wenu. Na wewe uwezi. Hapo maana yake ni kushuka tu. Yaani mimi hata nikionekana mjinga hamna shida. Ili mradi tu nataka nitengeneze hapa. Ngoja ni sneak in kwenye shuka lake. Alafu tena ingia mchokoze chokoze tu. Mchokoze. Mwambie jamani na wewe na yaani hilo tu umekasirika. Tatizo na wewe huku una kiburi. Ndio shida hiyo. Si ndio? Si ndio? Na yule pale kafanya. Yaani ndio hiyo shida. Lakini iweze ndoa yako. Ijulie, mjulie mume wako. Kuna wengine wanapendaka tu kubembelezwa. Wewe kubali kuwa mjinga. Kwa nini? Kuna nafasi nailinda. Yaani kuna nafasi yangu ambayo sitaki adui aingie. Hapa na mimi nikijifanya na nuna nikachukua na mimi shuka langu, maana hapo kitakachotokea, amechukua shuka lake. Na yeye unainuka haraka kabatini, chwa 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 chwa, unachomoa na wewe unaenda kwenye shuka lako, unageukia upande ule kule mwingine. Unaona umemkomoa, unasikia raha ndani. Yaani ndio shida ya kiburi.
Shetani anaendelea kuku hivyo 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 hivyo, amekudharau wewe, umejitahidi, kwanza amerudi amechelewa. Shetani anaendelea kukuwekea huko. Yaani wewe hata ukienda leo usiku kwa padre, ukaenda kwa mchungaji, hii kesi unashinda. Yeye mwenyewe kachelewa hivi, yani haya maneno yanaingia huku ndani, ndio unazidi kujikunyata kwenye ile shuka. Lakini miezi mitatu yote hiyo, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6, na wewe unalala kwenye shuka lako kweli? Unashindwaje kushuka? Labda siku ya kwanza ingekuwa ngumu, tutasema okay, bado una hasira. Lakini siku ya pili tena, na neno nakwambia usilale ukiwa na hasira kifuani mwako kabla jua halijakuchwa. Ina maana umepewa 24 hours. Hasira yako hiyo imeshaondoka. Shuka, yani wewe shuka, mjulie tu mume wako, shuka, jishushe, ingia kwenye hilo shuka, mkumbatie. Afu uone. Wala sio vitu vigumu. Siniangalie hivyo, sio vitu vigumu. Yaani wewe uwa huku. Hichi kilichoko huku ndani, yaani kuna likitu limekaa huku. Kuna likitu limekaa huku. Kama unajiona unashindwa, kuna kitu kiko huku. Hiki ndio cha kupigana nacho hiki. Kikiondoka hichi, wewe jione mjinga tu. Ndoa yako itaenda. Na watu wao wanaojionaga wajinga, ndoa zao huwaga zinaenda. Kwa hiyo shuka na wewe, yani shuka, usiondoke kwenye nafasi, jishushe. Unaweza tu kumwambia mume wangu nisamehe, kweli nimekukosea. Basi. Lakini unapoendelea kuweka nawe kinyongo, maana yake hata Mungu anasema yeye visasi ni vya kwake, kisasi ni cha kwake, yeye atalipa. Kwa hiyo wewe unapoendelea kumshikilia, maana yake unafanya kazi ya Mungu, unafanya kisasi. Naye Mungu anasema kisasi ni changu. Wewe ipishe ghadhabu yangu ishuke. Ghadhabu ikishuka kwangu itaenda kwake, lakini kama wewe umemshikilia, hakuna namna mimi naweza nikakutetea. Na kuteteaje wakati wewe mwenyewe umeshakuwa hakimu? Sasa kitu Mungu anachotaka kwako, kuwa na hekima. Hekima ya namna ya kusolve mambo kwenye kila jambo. Hekima. Hekima inatoka mbinguni. Ili uweze kuipata hekima hii, hakikisha wewe na Yesu mko vizuri kabisa. Yeye ndio atakaye kufundisha hekima. Hata kama amerudi amelewa. Dada unasikia? Dada hapo. Na kujibu. Ni hekima tu. Hekima namna ya kuenenda. Basi. Hii hekima uipate sehemu nyingine yoyote, unaipata kutoka kwa Kristo. Atakupa hekima. Amerudi saa 8 ndio amelewa. Lakini Yesu atakupa hekima, Roho Mtakatifu atakupa hekima ya namna ya kumuhendo bila wewe kuumia, bila ndoa yenu kuguswa. Unahitaji hekima. You need wisdom. Kama kuna kitu unatakiwa ukitafuta ni wisdom. Wisdom ndio itakayokusaidia, kwa sababu amesema hao waume wana makorokoro mengi. Kitakachokusaidia ni hekima. Ndio maana Dada Joyce pale amesema niliamua kunyamaza. That's wisdom. Mwingine hawezi. Si unaona mwenyewe anakuambia zamani ilikuwa na mimi hasira inapanda, lakini hasira ikipanda mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Lakini hekima ya Roho Mtakatifu imwambia nyamaza. Na ukiwa na Roho Mtakatifu atashughulika hata na yeye upande wa pili, kwamba asione kama umemdharau, ila aone kama umemtii. Haya yote yanawezekana. Kwa hiyo jifunze wisdom. Hiyo ni assignment yako, nenda nayo kwamba hii hekima hii maana yake nini? Mimi kama mke nafanyaje kuipata hii hekima? Hatua ya kwanza, mtafute Kristo. Zama huko. Soma neno lake. Unaposoma neno lake unazidi kupata hekima zaidi. Nenda kaanze na kitabu cha Mithali, kimejaa wisdom. Nenda kakisome, rudia, rudia, rudia. Kuna wisdom nyingi sana utazipata kwenye kitabu cha Mithali. Lakini kaa kwenye neno.
Ukikaa kwenye neno hakuna kitu chochote, mtikisiko wowote ambao utakufanya utoke kwenye nafasi kama mke. Oh, you need wisdom. You really do. Kitu unachokihitaji ni wisdom. Wisdom itakufanya uweze kusubmit to your husband. Itakufanya uweze kumtii mume wako hata kama amekuja na mambo gani. Anakuambia mke wangu, nataka unisindikize baa. Wewe unaona kama vile labda nitaenda kuwa na wanawake wengine, basi twende. Na neno limekwambia tii. Unafanyaje? Kutii tumesema ni kusikia na kutenda kwa wakati. Wewe kwa wakati ule anakuambia twende baa, umsikie uende. Unafanyaje? Na unajua kabisa nikienda kule namkosea Mungu. Huwezi hilo bila wisdom kutoka kwa Mungu. You can't. Hekima ya Mungu ndio itakayo kusaidia hapo. Kwenye hiyo hekima ya Mungu ndio itamfanya hata na yeye huko abadilishe mawazo au namna ambayo Mungu mwenyewe atafanya. Lakini peke yako kwa nguvu zako huwezi. Wala sio kumwambia mimi habari za baa nimeokoka. Ndio unazidi kuweka mafuta kwenye moto. Lakini ukiwa na hekima, hekima ya Mungu itakusaidia, itamsaidia na yeye. Nenda katafute kuhusu hekima. Fanya liwe somo lako. Hekima, mke mwenye hekima anakuaje? Nenda hata kule Google search, mke mwenye hekima anatakiwa aweje? Mimi kwa kesi yangu natakiwa niweje? Ni kaeje na huyu mume? Hata kama ndoa yako ina amani saizi, mume wako ni just cool husband. Soma kuhusu hekima. Kwa sababu kwanza mambo huwa yanabadilika. Jifunze hekima, ndicho kitu Mungu anachotaka. Waambie wajifunze hekima. Hekima ya namna nzuri ya kwenda kwenye kila jambo linalokuja. Kwa sababu wewe kama mke unatakiwa kuwa mfano bora kwa watoto, kwa mume wako, kwa jamii yako inayokuzunguka, kazini, kwenye biashara yako. Wewe unatembea kama mke. Sasa midomo michafu. Kuna wake wana maneno. Kuna wake wana maneno hawawezaki kutulia. Mko hapa mmekaa kama vile sio nyinyi. Yaani kama vile sio sisi, labda wale wengine. Lakini kuna wake mna midomo michafu. Mna maneno ya kuchoma. Kama ni mmoja wapo, anza hapo kwanza kuacha. Hicho ni kitanzi kwako. Mungu hatakusikia, hata uende ulieje. Hata ajeje, wewe usio ufungue kinywa chako. Hicho kinywa chako kisitoe maneno machafu, maneno ya kulaani. Wengine mnalaani, mnawalaani waume zenu, na ni waume zenu mnakaa nao mpaka kifo kiwatenganishe. Unamlaani sasa, hiyo laana ikimpata sinakuja mpaka kwako. Kwa sababu you share the bed. Kwa hiyo kama unajua ni mke una kinywa kichafu, nenda kashughulike na kinywa chako kwanza. Shughulika na hicho kinywa. Hichi kinywa Mungu kisitoe maneno machafu, kisitoe maneno ya kulaani. Yaani hata kama saizi hapo unasikia unasema, mimi nishaweza kumtamkia huyu, wewe utakaa upate kazi, wewe na wanawake wako utakaa. Tukiingia kuomba hapa hakikisha unafuta hayo maneno, unamwambia Mungu mimi niko tayari kuanza upya. Ni maneno, kinywa changu kitoe tu maneno mazuri, maneno ya baraka, maneno ya kutia moyo, maneno ya kumencourage mume wangu. Hichi kinywa lisitoke neno lolote ambalo sio la kwako, wala maneno machafu yasitoke hapa. Sasa haya maneno machafu, majibizano yasiyokuwa na maana, maugomvi yote mwisho wa siku inaenda kuaffect watoto. Ndio hiyo unakuta jamii imejaa watoto ambao hawajielewi, watoto wengine wana lugha chafu, wengine wako tu wameshakata tamaa, wengine wanaingia kwenye tabia ambazo sio za Mungu, hawana nidhamu, wanaongea maneno mabaya, hawaheshimu watu wazima, wako tu. Lakini ukiangalia watu chanzo ni kule kwenye familia. Usiwe mmoja wapo. Na wengine mnakosa maarifa, yani matatizo ya waume zenu mnaanza kuwasimulia watoto.
Ukiwa ni hivyo umefeli. Matatizo ya mume wako usimsimulie mtoto wako. Cover your husband. Mfunike. Hata kwa watoto wako wewe mfunike, ni mume wako huyo. Ukimfunua manake umejifunua na wewe. Usifikiri ukimfunua kwamba eti umemkomoa. Na wewe umejifunua. Tutasema huyu naye yuko hivi hivi. Umejitukanisha wewe mwenyewe. Kwa anasema hata wanaume wana michango, wana mchango kwenye ndoa kuharibika, wana mchango mkubwa sana wanaume. Lakini leo tunazungumza na wewe. Warumi 12:19 na 20 na 21 pia.
Warumi 12:19, 20 na 21. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu.
Wapenzi, ngoja wake wanatafuta Warumi iliko. Umeshaona? Anza.
Wapenzi, msijilipishe kisasi,
Msijilipize kisasi,
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Yes.
Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe.
Unaona? Hapo usichukulie kwamba ni adui mume wako. Lakini muhudumie. Akiwa na njaa mpe chakula. Sio adui, hapa ndo unapewa tu mfano hapa. Amekukosea, amerudi saa ngapi, anasikia njaa, mpe chakula. Ndivyo neno unavyotutaka hapa.
Akiwa na kiu mnyweshe.
Akiwa na kiu nenda kachukue maji. Tena unaweza wasukuma kusioga, mnapiga na goti kabisa. Hapo unasema hapo mtumishi umeenda mbali. Na amerudi amelewa, alafu nimpige na goti kabisa.
Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa nini?
Kwa wema.
Yes. Kwa hiyo kwenye ubaya wowote wewe funika na wema. Umesikia? Ikiwa hivyo wewe hutakuwa tit for tat. Yaani kwamba amerudi amelewa, basi simsemeshi. Maana yake hapo unafunika ubaya kwa ubaya. Lakini wewe ufunike kwa wema. Ndivyo neno linavyotutaka. Usilipize kisasi. Yeye amekuja vibaya, wewe tafuta hapa nifanyeje ili nifunike hili. Badala ya huu ubaya nataka kuwe na wema hapa, nafanyaje? Kwa sababu ndio neno linavyokutaka. Nakwambia usilipize kisasi. Kwa sababu kisasi ni chake Bwana. Kwa Mungu anachotaka ishi rohoni. Be in the spirit. Utusomee Wagalatia 5:16 mpaka 20.
Wagalatia 5:16 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho.
Enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili ndio hiyo, mwili wewe unakupush. Mwili waga una fight kupingana na roho. Yaani mwili ndio unaokufanya wewe ushindwe kufunua lile shuka na kuingia. Mwili ndio unaokufanya ujisikie kumjibu vibaya. Mwili ndio unaokufanya wewe uone huyu mbona kama na wanawake kabisa yuko na michepuko alafu mimi nimsamee. Huo ni mwili. Lakini neno unasema ukienenda kwa roho utashinda tamaa za mwili. Ukienenda kwa roho, haya mengine yote hayatakuwa magumu kwako. Kumpokea anapokuja haitakuwa ngumu kwako. Kwa sababu unaenenda kwa roho. Roho yako imejaa Roho Mtakatifu. Endelea.
Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho.
Mwili utamani ukishindana na roho.
Na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana. Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hata hamwezi kufanya mnayotaka. Twende.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
mkiongozwa na Roho,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili yasikia haya?
Ndio haya. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, Uadui, ugomvi,
Uadui, ugomvi. Twende.
wivu,
Wivu, wewe jikague tu hapo.
hasira,
Haya, hapo karibia wote mko hapa kwenye hasira.
fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi,
Fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Na mengine yote yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Umesikia? Kwa kwenye nena kasome huo mstari, ukirudi nyumbani soma, jikague, alafu hakikisha moja baada ya lingine unavishinda. Kama ni hasira ndio inayokufanya wewe ndoa yako iende sehemu ambayo sio, hakikisha unaishinda hasira. Hivyo kuna kuwa na wake walevi hapa wapo, ulevi umetajwa hapo. Kwa hiyo nenda kajikague kabisa, nenda kajikague, na inapowezekana nyamaza. Ukiona kuna ugomvi umekuja, wewe nyamaza. Mungu anasema ndio, ukinyamaza kuna wengine wanaweza kuona dharau na hasira zikapanda, lakini ni bora zaidi. Alafu kwa sababu unaongozwa na Roho Mtakatifu atakusaidia. Wewe tumaini lako lio kwa Roho Mtakatifu tu. Na usiache kuombea ndoa yako, msaidie mume wako abadilike. Hilo jukumu ni la kwako. Unajua vitu vingine Mungu anaviachilia ili uvione. Wakati mko wa chumba ulikuwa hujaona kama ni mlevi. Alikuwa anajaribu kukuficha ficha. Ulikuwa hujui kama huyu waga na wanawake wengi. Alikuwa anajitahidi kukuficha ficha. Lakini sasa mmeshaingia kwenye ndoa na yeye kule mentality yake anamwambia hapa tayari hawezi kutoka. Unaanza sasa kuona vile vitabia. Na inawezekana Mungu anakufunulia makusudi ili usimame uombe. Kwa be a prayer warrior. Mke bila maombi hakuna namna unaweza kwenda. Hakuna. Wala tueni kwa mwili. Huyo mume wako anabadilika kabisa. Piga kitu kilichoko ndani yake, sio yeye. Kuna roho inayofanya kazi huko ndani, ndio wewe unatakiwa upigane nayo. Kwa hiyo usiwe mke wa kupenda usingizi. Amka usiku, omba. Nenda kamsome mwanamke wa Mithali 31, nenda kamsome. Afu jikague hapo. Jiwekee utaratibu wa kuomba kila siku. Tena sio kuomba kwa namna ya kawaida. Unaomba kama mtu aliyeko kwenye nafasi. Ninaomba ili mpaka huyu mtu abadilike. Kama huyu mtu abadilike, maana you have not prayed enough. Bado hujaomba vya kutosha. Kama maombi yako umeomba kweli kweli, huyu mtu lazima abadilike. Kwa hiyo usikate tamaa. Tunaelewana wake? Usikate tamaa. Hakikisha unatembea kwenye utii. Kinywa chako kilinde. Shuka. Omba. Funga. Toa. Kuwa na upendo. Ndoa yako itakuwa salama. Kuwa mtu wa rohoni. Usiache kusoma neno kila siku. Wewe ndo mlinzi. Wewe ndo mlinzi wa hiyo nyumba. Mume hawezi chochote. Wa kukusaidia kulinda hiyo nyumba ni Mungu. Kama una mahusiano naye umekwisha. Adui wataingia kutoka kila kona, atatoka huyu atakuja mwingine, atatoka huyu atakuja mwingine. Kwa nini? Bado hujakaa kwenye nafasi yako vizuri kama mlinzi. Haleluya. Tumeelewana vizuri? Wangapi wameelewa? Wangapi wameona mimi kuna sehemu hii inatakiwa nibadilike? Hebu mpe mic, wape mic. Amen.
Mimi nimefurahi sana. Siwezi nikasema nimesimama, ila tu ni roho amenisukuma nije hapa. Mimi siwafahamu. Yaani sijawahi kuwaona.
Oh.
Jana
Ulikuwa unapita?
Jana ni majuzi kuna mtu niliona kwenye status yake. Nikamwambia hivyo huwa nawaona ni akina nani? Huyo dada akaniambia karibu, wapo Mwanza. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikapanga ratiba yangu. Sikujua kama kuna maombi ya saa 11 alfajiri.
Ile alfajiri Okay.
Leo mtoto wangu alikuwa analia, nikaamka nikawa naingia nikuangalia, nikakuta kuna maombi. Nikasikiliza, nikasikiliza, baadaye Nikasikia kama ulisikia kuna mtu umemtaja Christina.
Ilikuwa ni leo au jana? Ni leo eh? Ni leo eh? Okay. Kwa hiyo kumbe ndio Christina.
Ndio Christina. Nikajiuliza, nilikuwa naenda uani, nikasema kwanza nikaa huku nimeweka nasikiliza, nikaenda uani. Ile naingia tu uani nasikia Christina. Nikashtuka, Christina hao? Nikaa najiongelea tu mwenyewe kwa sababu nilikuwa mwenyewe mimi mume wangu hayupo. Basi nikarudi kitandani. Kweli niliporudi kitandani sikutoka hata nje. Yaani nimekuja kutoka nje, nimeshaoga, nimeshamaliza kila kitu, nikamwaga mama mkubwa. Nikamwambia mimi naenda wapi? Naenda fresh. Kwa hiyo nikaja tu without no plan. Nikaja nikafika hapa, namshukuru Mungu nimepokea. Lakini ambacho naweza nikawashirikisha wenzangu, ambacho kumbe mwanamke unaweza ukaibomoa ndoa yako.
Bora umejifunza hivyo.
Mimi nilijifungua. Kwa baada ya kujifungua nikaa na mtoto. Kwa hiyo mimi na matatizo ya mkono, nilipata ajali. Kwa hiyo nikasema hivi tutalaje kitandani? Mimi mume wangu ni mnene. Ana weight.
Na wewe ni mnene.
Na mimi na weight. Na mtoto wangu ana weight. Basi baadaye nikasemaje? Hapana, mume wangu akawa amenunua magodoro, maana tulikuwa tumepata wageni nini. Akawa amenunua magodoro mengi mle ndani. Akawa tumerequest kwenye vitanda, lakini kwa kumebaki godoro moja. Kwa wakati ni mzazi, wifi yangu akawa analala chumbani kwangu chini. Kwa alivyoondoka, mume wangu akahamia wapi? Chumbani.
Kwa hiyo wifi alikuwa analala chumbani kwako?
Ndiyo.
Alafu mume yeye analala wapi?
Mume alikuwa analala chumba kingine. Ilikuwa ni lazima iwe hivyo kwa sababu alikuwa ananisaidia mtoto. Mimi na shida ya mkono. Basi kwa hiyo wifi yangu alivyoondoka kukaa sana, mume wangu akarudi wapi? Chumbani.
Chumbani.
Lakini aliporudi chumbani, mimi nikaa naona akija kitandani tutafanyaje? Tutabanana. Akawa analala chini. Basi mimi nikaona poa. Umeona, akalala chini, akalala chini. Lakini si kumbe, lakini mimi baadaye hani ufahamu kwa umefanyaje, umenitoka kabisa. Kwa naona akili kwa imeconcentrate kwa nani? Kwa mtoto.
Kwa unaona kawaida.
Mimi nikaa naona sawa, naona kwanza tutabanana. Basi nikaa nalala, lakini baadaye samahani, lakini maelezo marefu. Lakini baadaye ufahamu ukanijia. Nikasema mume wangu yani akawa amekuwa huru sasa. Umeona? Anaweza akaamka saa 8, saa 9, saa 10 yupo kwenye nini? Kwenye simu. Mimi nikawaza, nikasema hapa kutakuwa kuna jambo. Lazima tubadilishe. Lakini tukawa tumekubaliana kwamba akija kuhamia kitandani tununue godoro. Ile strong la mgongo. Nikasema hapa ni pagumu. Nikamwambia wewe, haisemi naona uhamie wapi? Kitandani. Akaniambia tutatosha. Na mimi akili yangu kabisa nikajibu nikasema lakini hatutoshi. Yaani nikaona akija kweli tutaendelea kufanyaje?
Kubanana.
Lakini kadri siku zinaenda zinaenda akasema hapana. Mimi mwenyewe nikaa najishauri, wala sikuomba ushauri kwa mtu kwa sababu ningemshirikisha mtu angeniona ni ajabu sana. Mimi mwenyewe nikasema sasa mimi ndio nilomconvince alale chini. Nitatumia mbinu gani nimconvince tuweze kama tutatosha hapa kitandani? Basi nikamwambia sasa ndugu yangu tukanunue kitanda cha mtoto. Haya tutanunua. Tukikaa mwezi umepita tutanunua. Sio kwamba hela hapati. Tutanunua. Nikasema hii ni tatizo ambalo nimecreate mimi mwenyewe. Sasa tunafanyaje? Nikaa najitahidi tununue tununue, baadaye nikasema hapana. Hiyo siku tukawa tunaenda kazini. Nikampigia fundi, nikafanya research na madukani. Baadaye nikapata wazo. Akasema kwanza sina hela. Kitanda kitanunuliwa nikipata nini? Nikipata pesa. Tukawa tunaenda kazini, nikamwambia kuna fundi, hebu nimpigie, anaweza kutengeneza kitanda. Akasema kweli kabisa, hebu mpigie. Mimi sikuwa na hela. Nikampigia fundi, vipi vipi, akaniambia kitanda inawezekana hivyo. Advance nipe tu 60,000. Nikamwambia yote. Ananikonyeza sasa hapo kwenye gari. Maipo tutampa. Umenielewa? Basi mimi akanidrop akaenda akamwambia mwambie fundi asimame njiani, mimi nampa hiyo hela. Akampa hela kweli, kitanda kikatengenezwa kikaletwa ndani. Kimeletwa ndani, sijapata muda wa kwenda mjini kununua nini ile godoro la mtoto. Lakini yuko wapi? Akija nakwambia hata saa nyingine godoro unaweza ukalitoa, lakini baadaye analitafuta lilipo, anakuja anatupa chini, anafanyaje? Analala. Yaani alikuwa ameshakuwa, mimi nikasema hii ni tatizo rafiki yangu. Hiyo siku nimeamka nikasema sasa leo liwalo na lio, nilikuwa sitaki kutoa kweli pesa yangu.
Nikamwambia huyo fundi, fundi namtuma goda, nampa hela ya kigodoro kile cha mtoto, na alinipiga fundi kweli. Kwa sababu sikuenda mimi mwenyewe, nikampa akakinunua, nikakileta pale ndani, nilipokileta nikakipeleka chumbani, nikatoa lile godoro. Kweli alivyokuja akakuta godoro hamna, na pa kulipata pakawa hamna, maana magodoro yote akawa amefix kwenye vitanda, atalitoa wapi? Basi akalala. Kesho yake akaamka akasema, yani mgongo unauma. Nikamwambia pole. Nikamwambia unaona na mimi ndo nilipokuwa nauma siku zote hizo. Kwa hiyo tunahitaji kununua nini? Godoro. Nakwambia nikaza, yani nimelala usiku, yani kama vile sijalala. Nikamwambia pole, na mimi ndio hivyo nilikuwa nafanyaje? Naumia hizi weight. Kweli asubuhi yake akaenda akanunua godoro, akalileta, akaliweka. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio nilikuwa nataka kuiua ndoa yangu mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kupitia hapo ulivyosema kuhusu kuingia ndani ya shuka, kweli ina maana mimi ningetumia hivyo hivyo kwamba tuishi tu tuishi. Kumbe naye anakuwa unampa nini? Nafasi. Huo muda anaojifunika kwenye shuka, kuna vitu anakuwa na viwaza vingine tofauti.
Unafungua mlango. Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo na mimi kipindi kile nilipokuwa nimemwachia alale pale chini, yani alikuwa yuko huru. Lakini sasa hivi tukiingia tu kitandani, si bwana acha huko kwenye kochi, naambia nimeshakomesha tayari.
Si unaona sasa?
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, asante.
Amina. Wow. Kwanza abarikiwe huyu ambaye ameweka kwenye status. Unaona jinsi inavyosaidia? Si mnaona? Kuweka tu kwenye status jamani. Huyo hapo dada Christina. Na leo amepata neno lake kwenye Grabbers. Hongera sana. Lakini muwe marafiki na waume zenu. Kuna sehemu umesema, nikawa nasema huyu namconvince vipi huyu? Wewe nenda tukwambie mume wangu njoo, mshike tu mkono, njoo, njoo. Nasema we mume wangu unamjua vizuri kweli? Sio hivyo. Just be a friend with your husband. Nenda kambembeleze, nimfuate hapo hapo chini kwenye godoro, mwambie, "Ii jamani, twende mume wangu, twende, mimi nimekumisi." Hilo neno nimekumisi. Watu wengine waga linagoma linaishia hapa. Uwe kuwa rafiki. Tuliwapa tip kule kipindi, sio maombi gani yale, sio. Tukamwambia wewe mume wako kuwa rafiki yake, wewe jifiche, si unajua anarudi, jifiche nyuma ya mlango. Haiwezekani? Inawezekana. Mwingine alikuja akasema mimi mume wangu kama simba. Tuliwaambia mwangalie, mkumbatie, mwangalie usoni, mwambie nakupenda. Wangapi wanaweza iko kitu? Christina, hata wewe uwezi.
Mimi naweza kama nilikuwa chini.
Mbona sasa hujanyosha mkono?
Nilikuwa naandika.
Nyoosha niwaone ambao mnaweza. Usishushe kwanza. Wewe nyoosha tu. Usishushe nimesema, wewe nyoosha. Dada uwezi. Umenyosha mkono? Dada pale uwezi? Au sio mke? Sio mke? Nendeni kule nyuma ambao sio, nendeni, tokeni, tokeni, nendeni kule mkasikilizie kule. Si mnasikia huko? Haya, ambao sio wake singles, nendeni mkatafute kiti huko ili tujue hapa. Mnyosha ambaye unaweza kusema nakupenda. Mzoee mume wako, mfanye kuwa rafiki. Akiwa rafiki, yani ni rafiki. Ni rahisi hata umeona amelala hapo kwenye godoro, yani wewe usianze kuwaza, nitamrudishaje? Wewe kama ulikosea, ulikosea tu, mwambie, mume wangu mimi kweli nilikosea. Tena ukiweza umwambie tu, kweli nilikosea, lakini turudi kule. Tukavumilie huku. Ongea, yani wewe ongea. Kuwa huru sio jambo gumu. You can do it. Awe rafiki yako. Mwingine amejifunza nini? Microphone iko wapi? Ulichojifunza leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi leo nimejifunza vitu vingi sana. In short naweza nikasema nimejifunza kupunguza mdomo. Jamani.
Ni shida.
Jana tu mfano mrahisi. Mume wangu mimi anafanya kazi nje ya Mwanza. Jana aliamini semini, alitoka hapa akaenda Shinyanga, alikuwa na training. Anafanya kazi Kakonko. Alipokuwa na training, Asubuhi nikamtumia tu message, umeamkaje? Kwa sababu alifika late, aliondoka Mwanza kama saa 1 hivi. Kupata gari Nyegezi ilikuwa kama kwenye saa 4 hivi, saa ngapi, kwa hiyo nikajua atachelewa kufika kawaida hiyo. Akanipigia kabisa nimefika, nikamwambia sawa, usiku mwema, usiku mwema. Asubuhi nikamtumia message, umeamkaje? Hope uko poa. Tukaachana hivyo. Ile message hakuja kujibu mpaka jana saa 11.
Kuanzia asubuhi.
Akanipigia, lakini muda huo nikaingia Instagram, WhatsApp, nikaona amenijibu message mimi. Kuna message nilimtumia akanijibu WhatsApp. Hasa nikawaza, ameshindwa kweli kujibu message niliyomwandikia umeamkaje? Hii ya WhatsApp kwa nini amejibu?
Hiyo nyingine ilikuwa message ya kawaida.
Message ya kawaida tu. Kwenye message text za normal.
Alafu tatizo mnakaga mnaangalia na muda. Hapa ilikuwa saa 10 na dakika 0. Huku ilitumia saa 11 na dakika 3. Hizi sekunde 2 hizi alikuwa wapi? Mpaka sekunde unazipigia mahesabu. Kwa nini huko alikuja kujibu, alijibu saa 10 na dakika 2? Mmeweza kuwa na mathematicians kabisa.
Hiyo ilikuwa saa 7 na dakika 39.
Aya, unaona mpaka muda unajua.
Saa 11 inaenda saa 12 ndo ananipigia simu. Nikamwambiaje? Niko darasani, mimi nasoma. Nikamwambia niko darasani. Kwanza sikumwambia hivyo. Nimwambia kuanzia asubuhi hujaona message yangu.
Sasa hapo eti mtu amekupigia kabisa. Si ushukuru Mungu.
Nikamwambia siku njema, niko darasani.
Ukakata.
Nikakata simu, nikaingia darasani,
Huko ndani ukaanza kusikia raha.
Ikafika nikampigia kwenye saa 2, saa 3 nishatoka darasani nimerudi nyumbani. Hakupokea mara ya kwanza. Jana kulikuwa kuna shida umeme kule kwetu. Kafika saa 3:30 akapokea. Nikamuuliza ehe. Akaniambia nilipata lift, sasa hivi niko Nyakanazi.
Anakuja Mwanza.
Anaenda Kakonko. Leo alikuwa anataka kuingia kazini.
Oh, okay.
By any means. Nikamwambia mbona hujaniambia? Akaniambia yani ulivyonikata mimi nakwambiaje, ulichonijibu mimi nakwambia nini?
Mbona sasa?
Kuanzia asubuhi, ndio hata kama kuanzia asubuhi. Kwa hiyo nilijikuta nimemwongea maneno ya ukali, nikamwambia yani wewe hujali familia yako. Yaani nikajikuta nimeongea maneno karibia 20 kwa wakati mmoja. Kwanza hauna, nilimwambia sijui nini kuhusu familia. Kwanza hujui hata kuomba msamaha ukinikosea. Umeona sasa? Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Kwa hiyo utabadilika.
Yes.
Si unaona sasa? Alafu kule mume ukibadilika uoga wanaandikaga, wanasema, alafu wanakujaga hata kuwasemea. Tumeshapata hizo cases. Mtu anamsema mke wake huyu ni muumini wenu, na wanaojua, si unaona Joyce kasema hapo wanatujua sisi. Wanakuja kuishtaki huyu ni muumini wenu lakini hana adabu. Muone tu jinsi alivyo huko, lakini ana kinywa kichafu. Tungekuwa na muda tungewasomea hizo message za waume wanavyoandika juu ya wake. Hebu mfundisheni adabu. Mpaka na sisi mnaanza kutuletea shida. Una bado unaongea?
Hapana.
Umemaliza. Kwa hiyo umejifunza.
Sana.
Yes. Kwanza hata akipiga, si amekupigia. Hata hujataka kumuuliza kulikuwa na shida gani.
Wala yani nilimwambia tu wewe kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hujali familia.
Kwa hiyo shughulika na hasira. Sawa.
Amina.
Mwingine wa mwisho?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu kufika hapa kwa sababu ilikuwa changamoto kubwa sana. Kwanza nilikuwa najishauri kuja huku.
Unaitwa nani?
Naitwa Katarina.
Okay.
Yaani nilikuwa najiuliza sana. Lakini mara ya kwanza nilikuwa nimeona tangazo kwa rafiki yangu. Nikamuuliza wanakuja lini, ndo akaniambia kwamba mnakuja leo. Mara nyingi wanawafuatiliaga sana kwenye kipindi cha ile Grabbers.
Okay.
Basi nilivyojua hivyo basi nikasemaje nitakuja. Ile mara niliona tu tangazo nikamwandikia message mimi nitakuwa wa kwanza. Lakini sasa kuja kwa kweli ilichukua changamoto sana. Kwanza jana nikajiuliza naendaendaje? Na nguo za kufua nyingi sana. Alafu nitafanyaje? Basi nikamwambia mume wangu mimi nataka niende wapi? Niende kwenye maombi. Akaniambia wewe nenda tu. Nishapata kibali cha kutoka kwa mume, lakini mimi mwenyewe sasa ndo najiuliza naendaendaje? Hivi wale wadada naanza kujiuliza, naanza kuangalia picha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, yani sijui nini kilichonitokea. Nikasema kwa sababu nilidhamiria kutoka mwanzo lazima nifike. Basi nikajiandaa vizuri, nikamwambia rafiki yangu hapa mimi lazima niende. Nikampigia simu Tukakutana ndo tukaja. Kingine ambacho nimejifunza leo, mimi nafikiri kabisa ya maombi hii semina inanihusu kabisa kwa sababu vitu vingi vimenigusa. Cha kwanza, mimi ni mtu wa hasira. Jamani, nilikuwa na hasira, nina hasira. Yaani akiniongelesha kitu kidogo tu nakasirika. Na nikikasirika tukiingia chumbani sitaki aniguse. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani.
Kwa hiyo nakuwa hivyo. Namshukuru Mungu mume wangu ni mpole na huwa anaelewa. Yeye ndo anayejishusha, sasa mimi ndo napanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nimejifunza na naamini nitabadilika.
Ubadilike kabisa.
Amina, amina.
Sawa Katarina?
Ndio.
Yani hapo unaenda, ulikuwa unaenda pabaya kabisa. Ndio maana umekuwa hapa leo, yani geuka.
Amina.
Geuka kabisa, hiyo hasira ikatae.
Amina.
Tena mwenyewe unasema mume wako ni mpole. Kuna watu hapa wanasema jamani, Mungu kweli amesema hana upendeleo, lakini yaani huyu dada kweli amepata mume. Kuna watu wako tu, dada amepata mume mpole, afu yeye anamsumbua. Yaani ningekuwa mimi. Si mko hapa? Hata kama msemi. Mpo. Huyu hapa Viki. Na wewe kwako ni mpole. Kwa hiyo wengi ni wapole. Amen. Unataka kuongea? Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Glory. Nashukuru Mungu sana kwenye hii huduma, inanisaidia sana na imeshanisaidia sana. Mimi kweli mimi ni mtu wa hasira.
Kwa shida ya wengi iko hapa.
Na hasira ikinishika kisha niudhi tu mume wangu, mimi huwa wanasemaga wanawake tunaandikaga magazeti. I think mimi ndo mmoja wapo wa magazeti kwa kweli. Ninashuka magazeti.
Kwa hiyo wewe unaandika, uongei, unaandika.
Siongei, huwa
Tena wewe kuandika ndo anabaki mpaka na kwenye memory kabisa.
Kwa hiyo kwa somo la leo namshukuru Mungu, Mungu amenibadilisha hasira, nitaenda kujifunza pia. Mungu atanisaidia, nitashusha hasira, nitakuwa na tii.
Amina, glory. Amen.
Amina.
Kwa hiyo saa hizi mume wako akija saa 8 amelewa, utafanyaje?
Hapana, pale nilichukulia mfano tu, lakini yeye huwa halewi wala hanywi pombe.
Hata mimi nachukulia tu mfano. Kwani sio kwamba anasema atalewa, mfano tu.
Nitamsikiliza, nitampokea.
Yes.
Yeah.
Na umeelewa. Amina, jipigeni makofi.
Amina.
Ndio hivyo tu. Alafu tutaona ndoa zinazoshamiri, mkija hapa mtaanza kufurahi, hamtamstress mtumishi kila siku aanze kuambia mbona mmenuna. Mtakuja hapa na furaha, mmependeza, tembea kama mke umependeza, carry your smile. Sawa? Yaani hata kama unapitia mambo hapa tu yenyewe naongea, lakini kuna watu hata kusmile hawataki. Shida ni nini? Carry your smile. Tembea na tabasamu lako kila sehemu unayoenda. Amin. Alafu mjue mume wako, yaani mimi neno la kuachia, know your husband. Basi. Alafu usimlinganishe na mume wa mwingine. Hawafanani. Wewe wakoko ni wakoko huyu huyu. Mungu aliona wewe unamweza. Kwa wale wageni, nenda katafute somo la The Wives tulifundishaga zamani mwaka 2018. Nenda kwenye channel yetu ya Anointed Room Ministry, andika The Wives. Yatakuja hapo mengi mengi, lakini tafuta somo, utaona kuna gauni kama jekundu jekundu hivi. La chini kabisa 2018. Somo litabadilisha maisha yako. Tungekuwa na muda tungewafundisha, lakini ni refu sana, masaa kama mawili. Kasikilize hilo somo. Amen. Wangapi wana amani? Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza leo mmependeza. Jipigieni makofi. Mpaka nikasema kwani hawa ni wake? Jana singles walikuwa wamelipuka vile hivi. Nikasema nataka kusoma rafiki zangu. Haleluya. Leo mmenitia moyo. Ila nyinyi wake waga mnajitahidi kupendeza. Changamoto waga ambayo inakuwa kwenu ni kucheka. Kusmile waga ndio changamoto. Lakini leo ninaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho mtumishi amezungumza na nyinyi na mnaenda kubadilika. Haleluya. Hii maana sasa hizi kuna tumaini naliona kabisa kwenye nyuso zenu. Kwa ndani, kwa mbali naona kama mioyo imeanza kupooza, yani imetulia. Haleluya. Yes, kwa hiyo ukitoka hapa Neno la Mungu linasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Nasema bali yatafakari maneno haya usiku na mchana, na uangalie kufanya sawa sawa. Haleluya. Anaposema vile anamaanisha chochote kilichoandikwa kwenye Biblia unatakiwa ukifuate. Don't go against, don't violate the word of God. Don't go against the word of God. Haleluya. Kwa kama Mungu amekutaka utii, kama mtumishi alivyosema hivi, usiende against the word of God. Do your part. Fanya sehemu yako. Yaani sisi kama watumishi wa Mungu ama wa Kristo, tunachopambana ni we don't need to violate the word of God. We don't need to go against the word of God. Haleluya. Na ndio maana jana tuliwafundisha singles habari za kuwa rohoni. Haya mambo yanakuhitaji kuwa rohoni ili uweze kujitahidi kuondokana na hasira, sijui nini, makorokoro mengi. Haleluya. Sasa hivi hapa huko nimefundishwa vizuri utii. Nafika kule nyumbani, ukutana na jamaa yuko hivi, hai hai. Yaani unakasahau kasoma ukaweka pembeni. Nitasoma siku nyingine, nitajitahidi siku nyingine, lakini kwa leo hili siliachi. Hili siliachi. Kwa leo hapana, kwa kweli. Hapana. Siku nyingine nitajitahidi. Haleluya. Hiyo siku nyingine inafika lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana na cha maana sana kuhakikisha unatembea katika roho ili kuhakikisha neno la Mungu unalikamata. Yaani usiseme kwa kweli mimi neno la Mungu ili hapa kwa kweli linipite. Sasa likikupita unafikiri utafanyaje? Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapostawi sana. Kwa ndoa yako itafanikiwa. Ndoa yako itastawi. Kwa nini? Kwa sababu umetii neno la Mungu. Kile Mungu alichosemezana na wewe juu ya ndoa yako kwenye Biblia umekifuata. Kwa vyovyote vile ndoa yako lazima ifanikiwe, kwa vyovyote vile ndoa yako lazima istawi. Haleluya. Mtu wa Mungu, hakuna mtu anayekuja kukushika mkono kukwambia acha hasira. Hamna atakayekuja kukushika mkono. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Haleluya. Yaani unatakiwa ufike sehemu wewe na Roho Mtakatifu mshirikiane, alafu uwe tayari kama mtumishi anasema kuwa mjinga. Mtumishi hiyo ni ya kwake, ya kuwa mjinga. Hiyo ndio maisha yake. Haleluya. Mimi mwanzoni nilikuwa simuelewi, nasema huu ujinga umepitiliza. Haleluya. Lakini ndio kitu ambacho kinamsaidia nafikiri pia katika kunyenyekea kwa Bwana. Kwa sababu yani swala la kujifanya mjinga yeye analiweza sana. Sana. Kwa mtu yoyote. Yaani wewe unaweza ukaja una nani zako, yani umepanda na nini, lakini anakuangalia na anakuangalia, kwani shida ni nini? Nini? Yaani wewe ndio utakuja, wewe ndio unaanza sasa kujiona mjinga, mpuzi. Unaanza kujiona wewe ndio mjinga na mpuzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kuwa mjinga. Jifunze. Ni kitu cha kujifunza tu. Mimi mwenyewe saizi najitahidi kujifunza kuwa mjinga. Sababu swala la kuwa mjinga, unajua sekondari mtu akipata division 0 alikuwa mjinga. Naambiwa mjinga. Sasa hivi tena nijifanye mjinga nije nipate 0. Haleluya. Kwa hiyo sasa kumbe kuna ujinga mwingine ambao tunatakiwa kuujua, ni ujinga wa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Sio ujinga wa mwilini, ujinga wa rohoni, ambao huu Paulo ameuzungumzia sana sana, kwamba unayafuata matakwa ya Kristo. Yaani unaacha kila kitu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Yaani ina maana sasa hapo inafika sehemu kwamba unajifanya mjinga kwenye vitu vingi. Vitu vya Mungu siku zote havielewekagi kwa watu. Haleluya. Kwa ukipambania kutaka kueleweka unachanganyikiwa, utachanganyikiwa. Kwa lazima ifike sehemu ujifanye mjinga ili uweze kupiga hatua mbele, uweze kusonga hatua mbele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes.